This content is produced as part of the Move Africa project, commissioned by the African Union Commission and supported by GIZ. The views and opinions expressed are those of the authors only and do not necessarily reflect those of GIZ or the African Union.
Bo, sisi Wakongomani kwanza tunapendaka nguo za donc nguo zirefu, nguo za kufunga mwili, na ndio sababu tutakuwa tunaosha zile nguo za kujifunika mwili, za kuficha mwili, nguo zirefu zirefu ndizo nguo za wamama.
As Congolese women, we like wearing long dresses, clothes which hide our bodies. It is our tradition that Congolese women's dignity is portrayed in this type of dress code. It is abominable for Congolese women to dress in skimpy clothes.
Kuacha mwili wazi kwetu iko kama vile aibu.
Decency is a culture from our great-grandparents, so we have to preserve it.
Kwetu tunavalaka nguo za kujifunika kabisa. Na ndio hizo manguo tunazitoshaka Kongo Kinshasa, nguo zinatoka Nigeria, nguo zinatoka Senegal, nguo zinatoka Benin, zinatoka mahali na mahali.
These attires are imported from different countries here in Africa, for example, DRC, Nigeria, Benin, and Senegal. I source the beautiful pieces beyond DRC to make sure I get authentic fabric that will satisfy my customers' need.
Mara mingi ba Ugandese wanafikaka, banaangalia, banafurahia, banapenda sana na banatamani kukamata, lakini iko inakuwaka inazuia basikamate, inakuwaka samo ya bei, lakini nasikia wanapenda.
A day in my life, sometimes when Ugandan women look at the different designs on the chitenge and bazaar outfits, they fall in love with them. They come to buy, whereas they like them, they prefer chitenge prints.
Sasa kwa juu na shi tutaki baivale tu wala bavale kama sie, tunakuwa tunashusha bei kwa kwesi wanunue na wavale.
Usually the ladies bargain and I find myself giving the dress at a discount.
Donc wanakuwaka na vala waiuza bei ya chini. Hata wa Sudanese na wanafikaka wanauza vitenge hapa, wanauza na hizo mabaze na wanavala kama sisi.
It is the Sudanese women that fancy the bazaar and they can afford it because it is expensive.
Zaidi wakikuta mimi navala vile, wanasikia wanafurahi sana. Nimeweza kujiinspire kuuzisha hivi ni kwanza, mimi niko mtoto wa mchuruzi.
I am a child of a trader. My mother was a great trader in Kinshasa where I was born. And when I grew up, I decided to also take up the same business so as to honor her legacy.
Mamangu ni mchuruzi wa toka zamani. Mamangu alikuwa anauzisha hii manguo Kongo, na mimi akanifunza hii kazi Kongo.
Everything I know, she taught me. I inherited the talent from her.
Wakati nilifika hapa, maisha ya hapa vitenge, donc ni kitu yenye nilirithi kwa mamangu. Baganda wanapendaka kwanza vala kitenge sana, wale
Ugandan women have adopted the chitenge for parties. Sudanese women also are buying the bazaar and dresses for weddings. And mostly the Congolese wear this kind of clothes on political events, weddings and special holidays, birthdays, or when they occupy a special position in government.
Basudanese wanapenda kuvala mabaza, wanapenda baza. Wakati ya fête wanafika nunua mabazin na Waganda wananunua kitenge. Hapana, Kampala iko mzuri sana, tunapokelewa mzuri, Waganda wanakupenda, wanakuheshimu kwa sababu.
Most of the customers I get are recommended by their Congolese counterparts who stay within their communities because they want attires that define class and speak glamour.
This content is produced as part of the Move Africa project, commissioned by the African Union Commission and supported by GIZ. The views and opinions expressed are those of the authors only and do not necessarily reflect those of GIZ or the African Union.